Mungu amenituma niseme na wewe ambaye unamtesa mjane na yatima. Mungu anasema acha mara moja kabla hasira yake haijawaka. Anasema yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Anaotazama sana watu hawa, amewageuza kuwa watoto wake, lakini amewageuza kuwa mume wao. Wewe baada ya mume wa mjane kuwa amefariki, umeinuka na kuanza kuchukua mali, umeinuka na kuanza kumtesa mjane. Mungu anamwangalia mjane, anasubiri tu huyo mjane aliye mbele za Mungu ili aweze kukuangamiza. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu, katika Kutoka 22 mstari wa 22, usimtese mjane aliyefiwa na mumewe wala yatima. Na hawa huyu mtu mjane atakapokuwa amenililia mimi, mimi Mungu nitasikia kilio chake, na baada ya kuwa nimesikia kilio chake, hakika nitatuma moto, hasira yangu itawaka juu ya yule mtu anayemtesa mjane, nami nitamuangamiza yule mtu na kumfanya mke wake kuwa mjane na watoto wake kuwa yatima. Hacha mara moja kumtesa mjane na yatima. Imefika hatua umeenda naye mahakamani ukitoa ushahidi wa uongo na kusudi unalotaka ni kuchukua mali zake. Imefika hatua umewatesa yatima, umewafukuza mpaka nyumbani kwa sababu baba yao na mama yao hawapo. Lakini nikwambie ni kweli baba na mama hawapo, ila wamembakisha Mungu ambaye ndiyo baba yao. Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati, katika Kutoka, usimtese mjane aliyefiwa na mumewe. Lakini wewe unamtesa, lakini wewe unamuonea, lakini wewe unamdhulumu. Biblia inasema usimtese na yatima, lakini wewe unawatesa. Imefika hatua na umewafukuza nyumbani, hutaki kuwaona. Wengine wako mtaani hivi sasa, umewadhulumu mali za baba yao, umewadhulumu mali za mama yao. Mungu anakuonya, ni heri ukatubu, ni heri ukawaelekea hawa watu, ni heri ukawafuata hawa watu, ukawarejeshea mali zao. Hawa watu wakilia, Mungu anasema anasikia sana kilio chao, anasikia sana maombi yao. Hawa watu wakilia kwa uchungu, kwa kuugua, Mungu anashuka na anasikia na anatuma ghadhabu kali juu yako. Na ghadhabu ya Mungu ikishuka juu yako huwa haina huruma, huwa haipingamizi cha aina yoyote, bali ikishuka inakuja kwa ajili ya kuangamiza. Tubu sasa, hacha kabisa, rejesha vitu vya mjane, rejesha vitu vya yatima ulivyovichukua, ulivyovidhulumu, kabla Mungu hajaingilia hili jambo, kabla Mungu hajakuteketeza na wewe na kuja kuwafanya mke wako kuwa wajane, wako kuwa wajane. Mungu amenituma niweze kukuambia uweze kuacha unachokifanya ili Mungu asije akakuangamiza. Lakini kama hutaweza kuacha hicho unachokifanya, hukumu iko juu yako na kifo kiko juu yako, na watoto wako na mke wako wanakwenda kuwa wajane, wanakwenda kuwa yatima. Maana neno linasema katika Kutoka 22 mstari wa 22, usimtese mjane wala yatima, maana hawa watakaponililia mimi Mungu nitasikia kilio chao, ndipo ambapo hasira yangu itawaka juu ya watu wale ambao wanamtesa yatima na mjane. Hasira ya Mungu ikiwaka juu yako ni hasira kali. Mungu ana hasira kuliko wanadamu wote. Mungu ana hasira kuliko kitu chochote. Kubali kutubu na kuacha, ili Mungu asije akashusha hasira yake katika maisha yako. Hacha kabisa kumtesa mjane, hacha, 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 hacha kabisa kuwadhulumu yatima, hacha kabisa kuwatesa na kuwaonea. Imefika hatua unasema eti ni mali za kaka yetu, eti kaka yetu akufunga naye ndoa. Imefika hatua umeiba mpaka hati ya nyumba. Imefika hatua umeficha mpaka mali za marehemu. Hacha kabisa, rejesha. Kuna hukumu juu yako usipotubu.